Tunautaka mji wetu, au sio? Nataka nisikie tunautaka mji wetu. Haya tena, asante sana. Kama ambavyo mmeona, hizi ndio nafasi ambazo tunagombea. Hapa mmepata maeneo yote ambayo wagombea wetu walifanikiwa kuteuliwa kuwa wagombea. Kuna mitaa 8 ambayo wagombea wetu hawakurudishwa licha ya juhudi kubwa ambazo tulizifanya. Na mitaa hiyo tuna maelekezo maalumu ya namna ya kupiga kura. Tuna mitaa mitatu ambayo CCM wako peke yao, hakuna mgombea mwingine yeyote wa upinzani, wako CCM peke yao. Mitaa hii mitatu, maelekezo yetu, wananchi mkapige kura za hapana. Tunaelewana vizuri? Kura gani mnakwenda kupiga? Kura gani mnakwenda kupiga? Kwa hiyo ukiingia kwenye eneo la kupigia kura ukakuta mtaa mgombea ni wa CCM peke yake, maelekezo ya chama, kapigeni kura ya hapana. Kura za hapana zikiwa nyingi, mitaa hiyo uchaguzi utarudiwa, tutaanza upya. Hatutaki mtaa wowote katika manispaa ya Kigoma Ujiji uongozwe na Chama cha Mapinduzi. Tunataka mitaa yote ACT Wazalendo iongoze. Lakini kwa kuwa kuna mitaa ambayo tulienguliwa, maelekezo yetu, nendeni mkapige kura ya hapana. Tumeelewana vizuri? Mitaa ambayo ACT Wazalendo tumeenguliwa, lakini kuna wagombea wengine wa vyama vya upinzani, wapigieni kura wagombea wa upinzani. Tumeelewana vizuri? Hatutaki msusie uchaguzi hata kama watu wetu wameondolewa. Hatutaki mkifika kwenye sanduku ukakuta hamna ACT ukaondoka. Hapana, mtakuwa mnakosea. Maelekezo yetu, ukifika kwenye kituo cha kupigia kura ukakuta hakuna mgombea wa ACT Wazalendo, angalia mgombea wa chama kingine chochote cha upinzani, mpe kura. Lengo letu, mji wetu tuondokane na CCM kabisa. Uchaguzi huu kwetu sisi watu wa Kigoma una maana mbili. Maana ya kwanza, huu ni uchaguzi wa hasira. Mwaka 2020 waliiba kura. Huu ndio wakati wa nyinyi kuonyesha hasira zenu. Nendeni mkapige kura kushinda mitaa yote ili kuionyesha dunia kwamba walituibia mwaka 2020 na sasa hivi tumewaonyesha kwamba mji huu ni mji wa ACT Wazalendo. Tumeelewana vizuri? Maana ya pili, mwaka kesho Mungu akitupa uhai, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tunakwenda kuchagua madiwani na mbunge. Tunataka kurudisha manispaa ya Kigoma Ujiji iongozwe na ACT Wazalendo kama ilivyokuwa kati ya 2015 na 2020. Madiwani wetu wanahitaji kuwa na wajumbe wa kutosha kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Kamati ya maendeleo ya kata wajumbe wake ni wenye viti wa mitaa. Leo hii mitaa ikichukuliwa na CCM, halafu mwakani tukapata madiwani, madiwani wetu watapata tabu kufanya kazi. Tunataka tuanze kuandalia mazingira mazuri madiwani wetu ya kufanya kazi, ya kuboresha mji wetu, ya kusukuma maendeleo ya mji wetu, kwa kuhakikisha kwamba kamati zao za maendeleo za kata zina wenye viti wa mitaa wa kutosha wa ACT Wazalendo. Ndio maana kwetu sisi uchaguzi huu ni muhimu sana. Ni uchaguzi sio tu wa kuwepo, ni uchaguzi wa kujiandaa na uchaguzi wa mwaka kesho. Jambo la tatu, wananchi wa Kigoma, watu wa CCM wameishiwa hoja, hawana uwezo tena wa kujenga hoja, hawana uwezo tena wa kuwashawishi. Wanachotegemea ni kwamba eti hata ACT ikishinda hatutatangazwa, na wanachotegemea ni kuingia na kura za bandia. Wanasema eti tayari wameprinti kura za bandia nyingi ili waziingize kwenye vituo vya kupigia kura. Nataka niwaambie, kwanza niwaeleze watu wa CCM, wala msijihangaishe na hizo kura za bandia, hazitaingia kwenye vituo vya kupigia kura.